Nani wewe?
Ah, tulia, tulia, tulia.
Eh? Ati sweet, ngoja wewe, ngoja. Ngoja brother, ati sweet?
Unatakaje sasa?
Ngoja, ati ngoja, hapana, ati sweet?
Ah,
Sema ni anko yake bana.
Ngoja, uncle, sweet darling.
unataka kunipiga?
Brother, wewe hiyo nani?
Cheki.
Ndakulima, hiyo nani?
Cheki huo huo.
Tulia, tulia, tulia tumalize kusoma messages.
We, hiyo nani huyo? Sawa, endelea.
Tulia tumalize kusoma messages man.
Ari ndota.
Tulia, tulia. Hiyo ndio kusema nini bro?
Ata huyu leo namzika.
Tulia. Tulia.
Nini za kupatia?
Hakuna kitu unanipea.
Nini? Shopping na kupeleka Gikomba kila siku nini?
Kazi yako na afford pesa ngapi?
Umekosa nini?
Ngoja, kazi yako na afford pesa ngapi?
Umekosa nini?
Dhao 5 peke yake.
Sio sinalo ni mingi.
Enye hata ikubai suruali na t-shirt.
Mbona umenizalia alafu? Mbona mama kunizalia kama maisha yangu ni ngumu?
Ai, huo mtoto nalelewa na huyu mbaba.
Aje? Mbona? Aje?
Unaona?
Aje?
Yeye ndo ananilelea. Huyu Abdi ndo ananilelea mtoto.
Tangu siku gani?
Wewe hujui.
Sikubai nguo every Friday, sichangi.
Nyumba umelipa, ngoja, rent umelipa for how many months for so far?
Mwezi nne na sijalipa kwa sababu sijalipwa, sijalipwa.
Hujalipa. Alafu wewe unajua mbona caretaker kujangi kutusumbua?
Sijui.
Ni juu mimi ndo nalipanga. Na hujauliza mbona, na hujauliza hiyo pesa natoa.
Mbona nani amekwambia ulipe? Ah.
Huyu mwanaume anaenda kufanya kazi ya wochi, unaona? Hata sijuangi ni nini anafanyanga huko. Okay, hata labda maybe hata yeye ana cheating huko na sijui.
Brother, mimi nakufa kwa baridi usiku mzima silali kwa sababu ya mtoto wangu na nani? Na yeye.
No.
Sasa ati kwa hiyo jina, sasa kwa hiyo jina ni bibi yangu.
Ajuangi mtoto anakula nini, mtoto anahitaji pampers, mtoto anahitaji kuvaa. Ajuangi mtoto anavaa nini, unaona?
Ni mwezi 4 peke yake ndio sijalipa kwa sababu pia nao sisi unajua tu hali ya uchumi sasa Kenya hakuna kazi. Nikaambiwa niongoje. Sasa kwani hizo ngoje hiyo mwezi 4 inafanya aende panulie mguu watu wengine? Huyu.
Mwezi 4, mwezi.
Rafa, endea mtoto juu.
Amueni. Amueni.
Sikiza Raf, endea mtoto.
Unaenda wapi?
Tulia, tulia bro.
Ngoja amueni. So, kuja hapa. Ngoja, kaeni hapa.
Unajua mimi sitaki nichukue mtoto na mwanze vita.
Mimi ndio nimesema bana.
Cheki.
Mtaangusha mtoto.
Kwangu mtamea bana. Wewe cheki wewe kwanza wewe jamaa.
Raf, Raf.
Hello guys, this is Raf na tuko ndani ya theeRaf Show. So leo nimeko hapa hivi nimeandamana na Chisaka. Chisaka alikuwa anaendeleza historia ya Hawa na bwanake. But imefikia mahali yenye imebidi niingilie manake hawezi peke yake. So leo amenileta hapa. Nimekawia sana kuvisit hii nyumba ya Hawa. Nimekawia sana sana sana, but leo nimeamua kuja kujaribu kumsaidia. Last time yeye ndiye alikuwa kwa shida ingine, lakini walikuja akapata bwana, wakaoana, wakafanya harusi, but kumetokea shida ingine. So we are here to help Hawa na familia yake iweze kurudi pamoja. Chisaka, ongelesha.
Saseni watu wa ni, okay. Hello guys, thank you so much for hata nimechanganyikiwa bana. Unajua mashida zinatufuata mingi sana. Okay guys, nilikuwa na Hawa leo asubuhi and Hawa aliniambia yeye anataka mtoto. So mi nikaona siwezi kuja huku peke yangu. So nikaamua acha nitafute Raf akuje at least, maybe Raf yeye ni mwanaume anajua venye anaweza ongea na mwanaume mwenzake. At least kama anaweza tupia tu mtoto, maana huyu mtoto bado ni mchanga, ni mdogo sana, bado ananyonya Raf. So that's why nimekuita ukuje unisaidie tu, kama anaweza tupia mtoto tupelekee Hawa, maana huyu mtoto anahitaji malezi ya mzazi sana.
Okay, kwanza tutaendelea na hapo hivyo. Acha niongee na mwenye nyumba. Niaje bro?
Safi bro.
Uko fresh? Eh?
Kwa fresh.
Sasa mimi manze nimekama hapo. Unajua hatujaionana. Hatujaionana na wewe, lakini nimesikia tu, nimeona video fulani Chisaka alifanya na kumekuwa na shida. Sasa sijui hiyo shida ilianziaje. Mbona hutaki mtoto? Mbona hutaki kukubali wewe ni baba mtoto? Ama maybe Hawa ashai kufanyia kitu mbaya ndio useme mtoto si wako. Ule mtoto wenyewe, mtoto naye ni wako bro. Yenye nasikia saizi umebaki na mtoto, umefukuza mama mtoto, mtoto bado ni mchanga. Kwani unamsaidia mtoto aje? Utaweza kumnyonyesha kweli?
Na mtoto ndampea tu maziwa ya duka. Na endelee na yeye. Lakini si mamake aende.
Na mamake naye?
Lakini mimi siwezi kubali mtoto ni wangu.
Sasa how comes mtoto, okay, mtoto si wako, unasema mtoto si wako lakini umebaki na yeye. Si basi ungemwacha na mamake aende?
Ubaki bila mtoto na mama.
Haiwezekani. Huyu mtoto nimemlea kutoka azaliwe mpaka saa hii. Saa hii tuko karibu miezi 6. Na mamake ameleta kichwa ngumu. Kuna kijana mmoja anaitwa Chalo anaongeanga na yeye chini ya maji. Na hiyo mambo ndio imekuwa ikiniudhi mbaya sana.
Oh, huyu kijana anaitwa Chalo.
Yeah.
So huyu ndo chanzo cha kila kitu.
Huyo ndio ameleta hii mambo yote.
Lakini bro, hii ni familia. Mmeshakaa na yeye, mshafanya harusi. Hii ni kukaa tu chini mnaongea na story inaisha. Hizi ni vitu zenye zina happen.
Harusi ndio tushafanya, lakini huyu mama acha tu akwende. Mtoto mimi ndakaa na yeye.
Okay, Raf, umejua awali explain vizuri akasema si hata naongeanga na Chalo kwa ubaya. Si unakumbuka Chalo, si unakumbuka wako na mtoto na Chalo?
Yeah, nakumbuka na.
So awali alisema tu akasema yeye anaongeanga na Chalo kumuuliza hali ya mtoto, unaona? Na kuna siku alimwambia kama anaweza mpea mtoto alee, Chalo alikataa. Hivyo ndio venye awali alisema. Hiyo ndo sana sana unasikia alisema anaongeanga na Chalo.
Chalo.
Hivyo ndio venye alisema.
So kwanza okay, Hawa alisema hivyo. Na Hawa aliambia bwanake kwamba alijaribu ama ako na mtoto na Chalo ama kumwambia. Unajua kuna makosa pia, anaweza kuwa amefanya makosa pia. Kama hajamwambia bwanake pia hapo kuna makosa. Alikwambia kwamba aliambia bwanake ako na mtoto na Chalo ama kama unaongea na Chalo?
Hakumwambia.
Hakumwambia.
Hiyo siku ndio.
Hakukwambia.
Hakuniambia. Sasa hata mimi nashuku labda huyu mtoto wako hapa saa hii baba yake ni Chalo.
So vile uliona wanachat na Chalo ukaona tu huyu mtoto pia ni wa Chalo.
Hivyo ndio iko.
Lakini bro, hii kitu hata wewe unaweza angalia tu mtoto anakufanana. Najua tu mtoto anakufanana, si ati hakufanani. Mtoto si wa Chalo, mtoto ni wako. Hawa alikuwa kabla muoane na Hawa alikuwa na Chalo. Unaona? Na by then Hawa ndo alimkosea Chalo na tayari alikuwa na mtoto mdogo. Lakini tulikuja tukatatua, Chalo akaamua kwenda na mtoto. Wewe ukapata Hawa mkaoana, mkafanya harusi na saizi mko na mtoto. Sasa sioni haja wewe kumfukuza Hawa na ni makosa ya kuchat tu. Si ati umekuja ukakuta Chalo kwa nyumba yako.
Sijamkuta kwa nyumba yangu, lakini nitajuaje ama kuna mahali anaendango anapatana. Alafu anarudi hapa anajifanya venye ameokoka hapa hivi. Siwezi jua. Sasa mi
Sasa wewe ni kama unamshuku tu lakini hujaimpata.
namshuku tu.
Sasa ona, sasa sisi tunataka kukusaidia. Mtoto unajua ni bado mchanga. Ni miezi ngapi?
Sasa hii karibu miezi 5.5 hivi.
5.5. Sasa naona vile huyo ni mchanga. Huyu anafaa malezi ya mama. Maziwa ile ya mama nitamweka strong.
Na bro, nikikuuliza before uchukue msichana ukae naye, alikuwa na mimba ama hakuwa nayo?
Siwezi jua, msichana tu ndiye anajua.
Sasa unajua mpaka nini, si mngeenda basi kupima. Kama hakuwa na mimba basi ni kumaanisha hiyo boli ilikuwa yako.
Sasa siwezi jua. Yeye mwenyewe ndiye anajua baba mtoto ni nani. Na mimi nikiangalia naona baba mtoto ni Chalo ama jamaa mwingine alikuja hapa juzi. Akijifanya ni oji hapa hivi, labda huyo ndio buda mtoto.
Sasa kwa hivyo wewe una feel like Hawa anakucheza. Hiyo ndio kitu unajaribu kusema. Anakucheza na watu wengine nje.
Yeah.
But najua Hawa, unajua Hawa nimemjua, Hawa ni rafiki. Hawa namjua vizuri. Tangu afanye ile makosa ya kwanza, sidhani kama anaweza fanya tena. Na vile nilisikia kutoka kwa huyu kijana wetu Chisaka, aliuelezea Chisaka kwamba yeye hajaicheza nje tangu mfanye harusi. Unaona? Na harusi yenu si eti ilikuwa harusi ya chini ya maji, ilikuwa ni harusi yenye iko public, kila mtu alikuwa anajua.
Ni harusi ilikuwa public, kila mtu anajua. Lakini kitu moja mzee Raf, a habit is a disease. Hiyo kitu ndio kitu yenye inaumizanga wasichana sana. Ile kitu yenye amezoea kufanya kabla hajaolewa ama kama ameolewa, hivyo hivyo ndio ataendelea kufanya. Haiwezi change.
Kwa hivyo unaona tu vile alikuwa na ile tabia kitambo akiwa na Chalo ndiyo ako nayo saizi bado.
Sasa hivyo ndio mimi naona.
But
Bro, hata nikuuliza kama ulijua ungekaa na huyu msichana, mbona ulimuoa sasa?
Mimi nilimuoa nampenda.
Sasa kama unampenda, si basi urudishe hiyo mapenzi yenu ya kitambo, basi umchukue mkae naye.
Mpaka ile siku nitajua mtoto ni wangu, Ama miujiza ifanyike nijue mtoto ni wangu. At least naweza omba msamaha na mapenzi yetu irudi venye ilikuwa.
Unaonaje tukimuita saa hii alafu tuchukue mtoto twende tufanye DNA? Saa hii, saa hii.
Kwa nini aitwa hapa?
Si bado ni bibi yako.
Kama hii tu hapa, si basi utupe tu, juu sisi tunajua penye Hawa wako, utupatie tu mtoto, sisi tuende naye. Maanake hapa sioni hata msichana mwingine hapa hivi mwenye anaweza kuwa anashughulikia huyo mtoto.
Sasa mimi nilisema mtoto atoki hapa. Mtoto mimi nimemlea kutoka azaliwe mpaka saa hii ako miezi 5 na hakuna venye atatoka hapa. Mtoto anakaa hapa.
Unajua hata kama wewe sijui unafanya kazi gani, sijui wewe ni askari ama wewe ni nini. Unajua hata kama uko kwa government ama maybe umeandikwa na gava, haimaanishi kwamba sasa ukwamilie mtoto. Unajua mtoto pia kuna haki yake. Ni sawa.
Najua, najua.
Yaani hata sisi hapa tunaweza chukua tu, tunaweza amua tu tuchukue tu mtoto tuende na yeye kama ako hapa ndani tu. Tuamue tu tuende na yeye. Unaona?
Najua.
Sasa wewe tu hatutaki tuvurugane juu ya mtoto. Najua mtoto kama ushasema ni wako, ni heri sasa utupatie sisi. Tusaidie Hawa aende na mtoto akanyonyeshe mtoto.
Hapana.
Unajua Raf, sijui hata sijui ni ya huyu jamaa na mtoto ni gani. Sasa sijui ni kama yaani ni kama
Ama unataka kumuua?
Siwezi muua.
na mbona basi unakatalia mtoto na mtoto ni mdogo. Unawezaje pia mtoto maziwa ya duka? Hiyo sio healthy. Sio healthy kabisa. Maziwa yenye iko healthy ni ya mama.
Kitu ndafanya huo mama yake nitamtafuta, nimkalishe chini, nimwongeleshe, aniambie ukweli baba mtoto ni nani.
Sasa utamtafuta namna gani na asubuhi amekuja kwangu akinililia, umemfukuza tena. Sasa hiyo utakaa naye namna gani na umemfukuza?
Acha kwanza hasira i cool down.
In fact tena unamfukuza na panga. Ni kama yani ni kama kitu unaona yenye haina maana.
Acha kwanza hasira i cool down. Yeye asinitafute, mimi nitamtafuta. Yeye akinitafuta kutaharibika.
Sasa
Unajua ukisema wewe ndio unamtafuta mtoto ndio anaumia. Tunaangalia mtoto. Hata pia ukiwa mtoto vile ulikuwa mdogo, ulikuwa unategemea mamako. Sasa huyo mtoto mwenye uko naye hapa kwa hii nyumba pia anataka mamake, maziwa ya mama. Hiyo ndio kitu tunataka.
Ni ukweli.
Sasa tafadhali nenda tupe mtoto tuondoke naye.
ama Raf kama haizi enda kuchukua mtoto, mwache niende nimchukue kwa sababu unajua mtoto ni mtu wa maana sana.
Mtoto si ako huko ndani.
Mtoto ako huko ndani lakini hakuna mtu anamchukua.
Juu sasa kama hutaki kupeana mtoto, si wache tuchukue mtoto basi tupeleke basi, kama ni kuachana na wao wachana naye kabisa, wao watafute mwanamume mwingine
Mara moja.
Ni sawa kama ni changu huvu fanya kenye unataka.
basi. Lakini unajua Raf huyu mwanaume.
Unajua tunaweza fanya cha nguvu, lakini sasa sisi mtoto anaweza umia kwa hiyo harakati ya cha nguvu.
Ndio.
Okay, basi fanya hivi, tunaweza enda kumali yake.
Sawa kumuona mnaweza muona. Lakini mimi nikisema si ati nyinyi ndio mnaniambia.
Sasa wewe ndio unafaa utuambie kama tunaweza enda kumchukua.
Raf si hata tuambie, tuende tuchukue mtoto tupelekee hawa. Hivyo tu.
Tuchukue mtoto.
Tuende tuchukue mtoto tupelekee hawa.
Bro, nenda wapi bana? Bro, unamea si ndio?
Cheki.
Unamea?
Bro, tulia, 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 tulia.
Ngoja, anamea huyu jamaa anamea bana. Kaa hapa bana. Unaenda wapi bana?
Tupatie tu mtoto bro.
Hakuna mtoto anapeana bana.
Tupatie tu mtoto.
Hakuna mtoto anapeana. Wewe jamaa anakaa anamea, si ndio?
Ona, tumekuja tu mtoto.
Huyu jamaa anakaa anamea, si ndio mzee?
Tumekuja tu na amani.
Hatutaki mahasira.
Inakaa sasa
Tumekuja tu cha upole.
Hatutaki mahasira.
mmekuja kwangu kunipiga, si ndio?
Hapana. Hatutaki mahasira. Unajua mtoto ni mdogo.
Hakuna mtoto, hakuna mahali anaenda
Mtoto ni mdogo bro.
Rafu moja mtarudi hapa mpate mtoto amekufa nini nini nini.
nimesema. Hakuna mahali anaenda.
Okay, basi fanya hivi.
Mtoto atakufa.
We enda tu ulete mtoto basi.
Basi lazima.
Sisi tuko hapa.
Hakuna mahali anaenda, si nyinyi mnaniambia. Mimi ndo nawaambia. Sawa?
Sasa basi tunataka kumuona basi.
Hakuna kumuona kwanza mmezidi sasa hakuna hata mtu anamuona.
Basi mlete tu basi tumuone.
Inakaa mnamea. Ama jumko wawili mnaona sasa mnamea. Ndio?
Si hata tuko wawili.
Hapa ni kwangu bana.
Hapa ni kwako, hatutaki shida.
Hapa ni kwangu.
Hata tukishikwa tunaweza sema sisi ndio tuko na makosa tumekuja kwako, si ndio?
Hapa ni kwangu.
Lakini sasa bro, mtoto ni mdogo.
Hata
Tunataka tuwaone mamake.
ndio.
Hata kama ni mara moja tu kwenda tu kunyonyesha tu mtoto tu basi, alafu umchukue umrudishe basi.
Hakuna kwanza nyinyi ndio mnajua Hawa mali yako, si ndio? Kwa hivyo nyinyi ndio mmemweka.
Hapana, sio hivyo.
Hatujamweka.
Sasa kama we mwenyewe umemfukuza surely, umefukuza bibi yako kwa nyumba, una expect akuwe wapi?
Sasa muendelee kukaa na yeye, nimewachia.
Kwa street? Ama unafurahia akilala kwa street?
Sawa, nimewachia basi, kaeni na yeye.
Okay, kama umetuachia basi tupe mtoto twende naye basi. Hivyo.
Chukua mtoto na nini?
Hakuna.
Maana sisi hatuwezi toka hapa bila mtoto.
Nimesema mtoto achukuliwi, mtoto hakuna mtu anamuona.
Unaona? Raf, hapa itabidi tutumie tu nguvu kwa sababu unajua huyu jamaa tukimwachia mtoto Tunaweza rudi tusikie mtoto amekufa. Na sisi hiyo lawama yote sisi ndio tutawekewa. Unaona tumefanya mpaka mtoto amekufa.
Mtakiolama na nani? Jamaa kwanza unakaona mea bana, si ndio?
Ah, hapana.
Si hakuna mambo na kumea, tunaonea
Hapana.
Jamaa una mea, si ndio?
mtoto huruma bro.
Hapana, hapana kuja kumea kwangu bana.
Ona sisi hata tuna haja na wewe.
No,
Sasa hatuna haja na wewe.
Hapana,
Sisi tuko na haja sana na mtoto, unaona?
sisi tuko na haja na tuna mtoto.
hakuna mtoto.
Mtoto ndio utupee, Twende na yeye. Hivyo tu.
Sa mtoto
Sisi hatujali.
Unaona ukitupia mtoto, twende naye. Walai hapa kwako hatutarudi.
Sa mtoto kuja na mama yake kama nataka mtoto.
Hatutarudi. Hatuwezi kuja na mamake hapa.
Kuja na mama yake.
What if mfanyie kitu mbaya?
Ah, ona bro, sisi hatutaki kujali kama wewe, hatutaki kujua kama wewe ni polisi ama ni nini.
Kuja na mama yake. Eh.
Sisi tunataka mtoto. Hiyo mambo na polisi ni huko njiani huko kama huko station. Tuko hapa tunataka mtoto.
Sasa hapa ni kwangu, si ndio?
Okay, sijakataa.
Na mtakuja hapa kumeamea hapa hivi.
Sijakataa ni kwako.
Eh.
Wewe leta mtoto tuende naye.
Tunaweza amua, tukiamua tunamchukua tu.
Sasa amueni basi.
Tuamue.
Amueni.
Raf, endea mtoto.
Amueni.
Raf, endea mtoto juu.
Amueni. Amueni.
Sikiza, Raf, endea mtoto.
Unaenda wapi?
Tulia, tulia bro.
Ngoja amueni. So, kuja hapa. Ngoja, kaeni hapa.
Unajua mimi sitaki nichukue mtoto na mwanze vita.
Mimi ndio nimesema bana. Mimi
Cheki.
Mtaangusha mtoto.
kwangu mtamea bana. Wewe cheki, wewe kwanza wewe
Raf, Raf, Raf.
Tulia, tulia kwanza, tulia basi, tulia, tulia Brayo, tulia, tulia.
jamaa kaa chini bana. Kaa chini jamaa, wewe cheki. Pia wewe kaa chini.
Sawa, sawa.
Sasa kaa chini jamaa.
Nitaka tulia tu kwanza.
Kaa chini bana.
Unajua nikichukua mtoto na mwanze vita mnaweza piga hata mtoto aumie. Mtoto ni 5 months, si ndio bro?
Yeah.
Si ndio? Sasa ina haja tupiganie mtoto.
Yeah.
Umesema tulete mamake?
Ama nyinyi ndio baba mtoto ama?
Ama Raf, eh?
No, mimi si no, mimi si baba mtoto.
Wewe ndio baba mtoto, si ndio? Na huyu jamaa anamea, huyu jamaa anamea, wewe ndio baba
Hawa ni rafiki yangu.
Hapana, hapana.
Ah, tulia kwanza.
mtoto, si ndio?
Hawa ni best yetu na tunamsaidia.
Hapa ni kwangu bana.
Ni sawa, ni sawa.
Hawa nimeshawapatia.
Umesemaje? Ngoja.
Ama ushauza mtoto. Raf, ama huyu jamaa ameuza, mbona
Basi tuonyeshe mtoto place yako.
hataki tumuone? Huyu jamaa ni kama hana mtoto. Huyu jamaa anajua penye mtoto amepeleka.
Ama kuna ama mtoto yuko hapa.
Mtoto yuko hapa.
Mtoto kwa hivyo yuko hapa.
Mtoto kwa shosho yake.
Sasa unaona?
Unaona?
Yeah.
Sasa
Hata in fact saa ingine yuko kwa shosho yake. Unajua huyu jamaa anajua penye mtoto wako.
Jamaa anamea bana.
Hapana.
kwa hivyo mbona unasema basi tukuje na mamake kama tunataka kuona mtoto?
Sasa kuja na mama yake. Mtoto kwa shosho yake huko chini.
Sasa tukuja na mamake hapa.
Sasa mkija na mama yake ndio niwaoneshe.
Okay, tufanye hivi, tuende kwa shosho yake basi.
Eh. Sasa mkitaka tuende kwa shosho yake ndio wapeleka.
Si tuende?
Eh.
Eh, tuende sisi cha maana ni mtoto.
Mimi kitu nataka angalau mtoto anyonyeshwe, unaona? Hiyo tu. Hiyo tu peke yake bro.
Sawa, mtoto atanyonyeshwa.
Sasa atanyonyeshwa na nani?
Ndio nawaambia mkuja na mama yake, ndio mama yake amnyonyeshe nikiwa hapo, amnyonyeshe ashibe, alafu mama yake akonde, mtoto abaki. Eh, naona
Bro, ni Raf,
Tufanye aje?
mmekuja kumea kwangu.
imagine.
Tufanye aje?
Mimi niko sure mtoto tangu sijui ilikuwa lini. Ni juzi mpaka saa hii mtoto hajanyonya. Sasa ananyonya nini?
Ati napewa maziwa ya duka.
Hata kama ni
Bro,
Ndio nampatia maziwa ya duka.
umejua hiyo unaumiza mtoto.
hata huyo shoshi yake kwani yeye pia hawezi kajaribu
Nanunua maziwa ya duka namchemshia, nampea. Na huyu jamaa anamea sana bana. Ama ndio buda mtoto.
No, yeye pia anafilia uchungu yani.
Hakuna kwa feel labda ni babake.
Hapana, mimi siwezi kuwa
Yes, no, hawezi kuwa babake.
Eh.
babake, unaona? Mimi siwezi juu mimi Hawa niliacha kuonana naye kitambo sana.
Hata mimi ndo leo ndo nimeona Hawa.
Nimepatana naye juzi. Na kupatana naye juzi I thought ni good news ameleta. Kumbe ameleta sad news, unaona? Ya kwamba wewe unamfukuza, utaki ukae naye juu unakaa na mtoto sijui si wako nini nini.
Sasa sawa sasa Hawa nilishamfukuza. Alishaenda na nikamchukua, sijui mmemweka wapi. Mtoto kwa shosho yake. Nini ingine mnataka?
Sawa.
Ni mtoto tunataka, hakuna kitu ingine.
Nani kitu tutafanya tukaangalie Hawa, si ndio? Tuangalie Hawa tumlete, si ndio? Anataka kuona kama anataka hivyo tulete Hawa, si ndio?
Hivyo ndio mimi nataka.
Tulete tu Hawa mara moja anyonyeshe mtoto.
Alafu akwende.
Not akwende, anyonyeshe mtoto tutoke na mtoto pia.
Eh.
Wewe ubaki peke yako.
Mkikuja na yeye, mkikuja na Hawa, hiyo siku ndio tuta. Eh.
Bro, unaonaje?
Juu sasa na insist umejua sababu
Sasa mtoto bana anaumia.
wacha tu tufuate venye amesema, tutafute Hawa basi. Kama atapeana mtoto ni sawa, kama hawako.
Ni sawa basi. Haina mambo. Bro, tunarudi.